Karibu sana.
Asante sana.
Mambo ni aje?
Safi.
Karibu Uhondoni.
Nashukuru, asante.
Tuna mengi ambayo tunataka kufahamu kutoka kwako.
Kwa majina kamili naitwa Christina Rogat.
Yes.
La jina la sanaa ni Tina Rogat. Nimefupisha tu. Mimi ni msanii wa kuigiza, pia ni stand up comedy. Yaani nafanya stand up comedy. Yaani I mean stand up comedian kwenye kundi tunajiita Watu Back.
Yeah.
Yeah, kwa mimi naigiza tamthilia, movie, nini kila kitu. Ila pia ninafanya sanaa ya uchekeshaji wima jukwani. Huyo ndio Tina.
Uchekeshaji wima ndio unakuwaje? Kuna unakuwa na uchekeshaji chali na wima. Uchekeshaji chali unakuwaje?
Unalala chali?
Na wima unakuwaje?
Basi haya.
Unasimama?
Na kukaa pia upo.
Kazi unayo.
Unakaa kitako.
Wa kuchuchumaa, ubavu ubavu.
Upo?
Tina, mpaka hapo ulipofika ulijihisi yani ulianzia wapi, yani kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukajihisi wewe unaweza ukawa mchekeshaji?
Yeah. Yeah, okay. Kwanza napenda hicho kitu na nilikuwa nafanya tangu niko mtoto. Yaani tangu niko shuleni, I mean so mtoto. Shule sekondari, shule ya msingi, kwenye sherehe zote za shule mimi nilikuwepo. Ukisikia sijui mahafali nini nipo, natumbuiza labda nacheza. Yaani nilikuwa mtu ambaye napenda sanaa. Yeah, lakini nilivyokuja kwenye utu uzima huu sikuwahi kufikiria kama sanaa itakuja kuwa ni kazi au ni sehemu ya maisha yangu ambayo inanipatia kipato. Lakini baada ya kufanya, tulikuwa nafanya na record clip na post. Baadhi ya watu wakawa wananisifia kwamba wewe uko vizuri, una kipaji, unaweza fanya, fanya, fanya. Hivyo nakumbuka mwaka gani alifariki mdada mmoja anaitwa Martha, alikuwa anachekesha Cheka Tu, kama mnaisikia Cheka Tu.
Ndio.
Yes. Alipofariki niliumia sana kwa sababu alikuwa mdada peke yake kwenye kile kikundi. Hakukuwa na mdada yoyote. Watu wanasema, yes, wakasema Tanzania hapa hamna mtu kama yule, sijui nini na nini.
Wa kukava nafasi yake.
Kwa hiyo nikahisi kwamba kama hamna, kwa nini mimi naweza nisifanye kitu kama hiko ambacho nikawa mimi ndo nafasi yake sasa nimeikava. Basi nikaanza kuwatafuta wale watu mtandaoni, nikaenda, nikajoin nao, nikajifunza baadhi ya vitu. Bahati nzuri au mbaya haikuwa riziki yangu. Baada ya muda lile kundi likatengana, wakajiita Watu Baki, ambao mimi ndo niko nao. Kwa wale walivyojitenga na mimi nikaenda nao wale Watu Baki. Kwa hiyo mpaka leo niko Watu Baki nachekesha.
Okay, tunaye Tina hapa Rogat ambaye ndio mchekeshaji ambaye siku ya leo ndio mgeni wetu, lakini kubwa zaidi huu ni muda wa Msosi Kitaa. Chakula gani unapenda wewe?
Ndizi nyama.
We tena Mchaga.
Unajua kupika?
Ndio. Sio Mchaga, mimi ni Mluguru, Mluguru mrefu.
Mpale, Mluguru wa wapi?
Mluguru wa Matombo.
Mluguru mrefu, Waruguru si wafupi.
Matombo gani? Mluguru watu Waluguru wengi wafupi, wewe Mluguru gani mrefu hivi?
Mimi mrefu, sasa sijui baba yangu ilikuwa.
Si mwenyewe amesema mluguru mrefu.
Matombo sehemu gani? Msalabani, Matombo
Kumekucha.
Mungu wangu.
Pangawe.
Sio kusema kuna bibi yako mzaa babu.
Mashughuli. Sijui hata wapi. Hata sijaenda.
Sasa wewe sema unajua tukapae Mluguru.
Nimezaliwa da, nimekulia da. Nachoelewa ndo hicho.
Mluguru mwenye chale tu.
Hujai kwenda kwani?
Sijawahi.
Matombo si hapo nauli 12,000 jamani.
Kuna nani sasa? Sisi ndugu zangu wote wako da.
Wamekufa wote.
Wako da wote.
Aha.
Kafagia hata makaburi.
Basi.
Makaburi yako da.
Jogoo wa mchana.
Tina, jogoo unalijua?
Jogoo.
Unalijua jogoo langu?
Mwelezee.
Jogoo bwana ni kitu ambacho unakitoa moyoni kinakuchukucha, kitu ambacho ukipendi.
Jamani, mchana wote huu. Atakuwa na jambo.
Huko kama kitu ambacho kina mtu mwanadamu mwenzio anakufanyia ambacho kinakukera.
Jogoo wa mchana.
Wanadamu wenye kisokoro kwinyo, binadamu wenye roho kubwa kama jaba la ndoo tatu, ndio muda wa kuzungumza nao, ndio muda wa jogoo. Unaweza kuliwika jogoo? Nikupe nafasi uwike, kukaribishe rasmi kwenye uondo. Karibu Tina wike, toa ya moyoni. Walosema Tina huwezi kufika hapa leo umefika. Wao wanatembea na miguu na drive.
Nashukuru.
Mungu sio mjomba wa mtu, Mungu humpa mtakae. Upo kaka mwenye macho mekundu? Salamu siku.
Wewe unanifatafata eh?
Ndio nakwambia paja mpajue paja mpaone.
Unataka kunizoea, si ndio?
Riziki na wenyewe.
Tina. Haya, jogoo wika.
Nianze sijui na kokoliko, sijui nianze kufanyaje, sielewi.
Mwekee kokoliko tunaye, usipate shida kukausha koo.
Huyu hapa, huyu hapa.
Ila huyu mtetea.
Amna. Amna basi mtetea atapata na bwana yake jogoo yupo hapa pembeni.
Jamani, mchana wote huu. Wewe ndio bwana. Atakuwa na jambo.
Jamani, mimi ambacho sikipendi haswa, yani haswa haswa.
Jogoo wa mchana.
Sipendi mtu muda anapambania ndoto zake. Yani muda kama huu unapambania maisha yangu. Yani watu wanakuona kama chizi fulani, hawajali kile ambacho wewe unakipambania.
Wanakuwa saa mbovu.
Mdangaji sijui nini na nini na nini. Lakini inafika tena watu wa karibu inakuwaga hivyo. Inafika ile siku sasa ndo unafanikiwa sasa. Umetoboa matobo lile ba. Ndugu yangu. Watu wanaanza, huyu naye kazidi, anachezea hela, sijui na nini.
Vibomo.
Afu namjua anatutenga. Sawa nakutenga. Kipindi natafuta ulikuwa wapi? Si ulikuwa una michizi au kichaa? Hicho sipendi. Yaani kwa Tanzania hicho kitu ni kibaya sana. Kama mtu anatafuta riziki na unaona sana anatafuta riziki, msapoti au mwambie hongera kwa zile juhudi zake. Sio unambeza na kumuona kama kichaa.
Ndio.
Siku anafanikiwa unataka ukaribu naye. Uwe kacho.
Kaa mbali.
Kaa pembeni.
Futi 12 kama shimo la choo.
Muda na haso tu wasio wote.
Nipe pongezi zangu, nipe hongera zangu, nipe pole zangu, nipe moyo nijisikie.
Nipe moyo.
Una hela kunipa sawa.
Kukesha mkakeshe yote pale cheka tu.
Nafanikiwa eti oh, ndugu yangu umenitupa. Amekutupa hiyo vipi?
Tulikuja wote kwenye mfuko wa uzazi.
Tulikuja spend kwa kweli, spend.
Si umetukuta hapa mjini mtu ana meno yake.
Eti Ayusu.
Na watu kama hawa Swebe na Dina wamejazana sana. Kuna mijitu unajua kwenye maisha kipindi unapambana, wao wanakuchukua kama hivi za mwamwa.
Inakuzodoa.
Nakuchukua kama hivi za mwamwa. Kuna watu hivi kwenye maisha wanakuchukua huyu naye ataenda wapi? Atafika. Na anachosema Tina ongopi. Leo Mungu amekupa njia.
Anajitoa fahamu.
Yaani
Anajifanya kujichekesha kama vile kapata supu ya mapupu. Jamani sikutegemea kama ingekuwa vile. Ai, siku hizi hata kai na sisi.
tukutegemea.
Zamani alikuwa anashinda hapa, tunapiga story, tunakula kama sambusa za viazi. Sasa mimi jamani sasa hivi nime glow. You
Yeah.
Na sambusa za nyama.
know. Nimeenda sambusa za nyama, alafu nakaa na watu ambao watazidi kunipeleka wapi? Mbali. Sio kama siwatambui nyinyi, nawatambua na pia najua kama nyinyi ndugu zangu.
Ndio.
Lakini kipindi mimi natapambana nyinyi mlikuwa mnanivunja moyo.
Kabisa.
Muone, alikuisha hataenda wapi bwana? Walikuwa wangapi? Itakuwa yeye.
Usanii. Sijui nini.
Leo hii na maisha yangu tena wewe umejifanya kama vile tena viungo vya nyama. Kila sehemu upo, kwenye kuku upo, kwenye samaki upo. Unaona ifanya unatoa shombo tena. Sasa hivi tena mtu tena kwangu ishi, mnaifanya tena game, mnacheza PlayStation kwangu kama mmesikia hapa English medium.
Wewe.
Tafadhali. Kipindi bwana tafuta ukuwepo. Ukuwepo.
We mbona unanongwa?
Sio nongwa, mimi tena mimi ninanongwa kweli.
Hiyo nongwa.
Kabila langu peke yake linanongwa.
Waluguru wewe.
Ugomvi wa wish. Ugomvi wetu wa wish. Kabila langu pekee linanongwa. Mimi ninanongwa, mimi nongwa na kweli Swebe. Kwenye roho yangu. Mimi kwanza ninanongwa afu ninasokolo kwinyo. Unaona vizuri? Nina mtima nyongo. Unaona vizuri jambo langu sio namba nimeongelea limeisha kwa jambo nimelimaliza. Nitalibakisha hata kwenye pua la harufu nilivutie.
Utakaa kimya lakini unalo.
Nalo
We.
Utakulipia.
moyoni kwangu mimi lazima nitakujeruhi tu. Mwalo chaka jeraha mimi nitakujeruhi pia. Ndio tulivyo watu wengine. Kuna watu mnapenda kuona wenzenu mazamwamwa. Mnapenda kuona wenzenu mazupukuku, unaona ulimwengu uko huku. Mnapenda kuona wenzenu mikuku miblo ila ile. Unaona vizuri haina kazi. Kumbe mtu unatafuta ugali wako kwa njia.
Yes.
Ulichotakiwa yeye jamii kutrust. Ikisha kutrust ili usonge kusonge mbele. Anatokea mtu mmoja huku mwenye shepu kama vile mbwa anajinyosha anakuja kuongelea, anaongelea nini?
Wewe.
Anatokea mtu mwenye kifua kama wewe, kama vile Bouncer Club, anaongea nini unafikiri? Ifike wakati mimi nakwambia, sinakwambia wewe.
Wewe unaheshimu mazingira. Uniheshimu basi. Kwa nini unapenda kunitolea mifano?
Anakuambia ukweli, wewe unatokea hapo mtu mwenye mgongo kama uko kompyuta hapa EFM studio, unaongea nini? Mimi kipindi natafuta ulikuwepo.
Ila na wewe Swebe si umwambie ya kwake.
Mimi nina yake mengi huyu.
Mwambie.
Sema. Sema tu.
Basi tuendelee.
Nishasema kwa utumbo mkubwa sasa umegeuka.
Nimeruhusiwa.
Habari kamili ndio hiyo. Sema yako.
Wewe.
Mfamaji wishi kutapatapa.
Mie.
Wewe hapo mzandike mla ugali na stiki. Ahera upo duniani unatafutwa. Ukifika wakati watu mheshimu aso za watu,
Unasawazisha.
Yes.
mheshimu mapambano ya watu.
Yeah.
Sawa.
Watu wanapambana na mvuto. Atopata hata watu, atajaza basi. Akachekesha akachekesha. Kwanza akachekesha makaburi ya kwao. Leo watu wamekuwa.
Yuko watu baki.
Kifanikiwa anaanza kupangia maisha. Sasa hapo ishi hivi, ishi hivyo vipi?
Alafu tabia nishasemaga Swebe na Dina mara kwanza. Huwezi kunipangia mimi siasa kulangu kula minyama, niache kwa zangu baa mimi ni baju mikuku kwa jispoti pale, wewe unisumbue mimi jenga.
Kwa mikuku.
Jenga, kujenga kama majaliwa nitajenga. Wote tujenge, nani atapanga? Ungekuwa kujenga mali nyumba za madari huko ingekuwaje?
Ila kumbuka msimsikilize, kumbuka kwa nini anajenga.
Mimi nakwambia, niache kula 30,000 yangu mikuku. Ah, samahani Dina wewe. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake sahihi.
Swebe. Ila kumbuka usipandishe sauti sana. Kwa sababu hapo ulipo unajenga.
Wapi?
Usiwadanganye watu.
Wapi? Si ndio nafasi pekee imefika?
Morogoro.
Yaani mimi simaanishi kwamba usijenge kwenye maisha.
Morogoro.
Ila kila kitu Dina kina wakati wake. Yaani mimi 30 yangu nikae nayo ndani nifikirie kwamba hii ni imekimeki mpaka nitimize hela tofali leo. Acha niende zangu mikuku mimi. Mambo ya kupangia maisha sitaki.
Kwa hiyo 30 ya sasa hivi ndio ya mfuko wa simenti.
Ni hata ukinikuta niko kwenye kiti kirefu natingisha miguu kama vile niko Muhimbili kwa mama cheza niache.
Watu tunakuambia 30,000 ni matofali mangapi?
Unaona vizuri?
Matofali 30, matofali 30 hayo.
Haya, sasa unavoagiza bia nikununulie wewe, mbona useme hapa nunua tofali usinunulie bia au kunywa maji?
Sasa mimi si mgeni.
Nakuuliza mgeni wa nini?
Wewe si umenialika?
Mimi ninapokuambia wewe kama unajua bei yangu nipigie tofali, mimi nakunywa bia yangu. Kwa nini wewe ninapokununulia bia tena unaagiza 6? 6 pack. 6 pack unajua bei yake? Wewe unafanya kazi TBL.
Unataka bucket.
Inakuja kwenye bucket ile.
Tena weka barafu nyingi unajua bei yake. Weka ice nyingi sana.
Ya kutosha.
Hakutosha, unajua bei yake. Usiniambie bwana katika hizi sita nunua mbili. Hizi nne kanunua tofali. Mzandiki mkubwa.
Tofali zako.
Si unanipenda sana? Si unapenda manufaa yangu, maendeleo yangu?
Sina ujinga huo wa kuendelea.
Punguzeni chuki, punguzeni mtimanyongo. 2022 kila mmoja atalia na kichwa chake. Hakuna mtu atalia kichwa cha mwenzie. Ndio maana wewe ni makaburi ya kupandana kama gorofa. Kila mtu ana kaburi lake. Tafadhali. Utajua kwa ukombe la safari.
Uhondo.
Unavyoonekana kwenye TikTok, kwenye Instagram, jamii iliyokuzunguka inakuchukuliaje?
Jamii kuna makundi mawili. Kuna wanaopenda kwa sababu clip zangu nyingi zinafundisha kwenye njia ya uchekeshaji.
Ndio. Ndio.
Inazungumza jamii kiujumla au tabia za watu. Kwa kuna wanaopenda Kuna zinazowagusa wanafikiria kwa ubaya kwamba wewe una kazi za kufanya. Yaani kama wanahisi labda
Hao ndio ujumbe wao hao.
yani kama wanahisi labda na sina kazi ya kufanya au labda mimi ni dada fulani ambaye natafuta wanaume mitandaoni hivyo.
Unajisell.
Yes, ko na zipo sometimes ana comment hivyo, unajiuza wewe, sio nini, na mwingine anatukana kabisa, mwingine anakuja DDM. Ko wasinifikirie hivyo. Mimi siko hivyo.
Ndio.
Hii ni kazi.
Ndio.
Sanaa ni kazi na sio kila msanii ni muhuni. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Bila kufanya hizo clip leo wasingenisikia hapa au nisingekuwa huyu Tina ambaye leo wanamtazama.
Na usingekuwa hapa.
Yeah.
Kwa kule ndo kulifanya nipate watu ambao wanapenda kazi zangu. Hao watu huwezi kuwapinga kwamba hawatakuwepo, wanaokufikia tofauti watakuwepo, lakini wasihukumu mtu bila kumtambua huyo mtu ni nani.
Okay.
Wanifuatilie wajue ni nani.
Changamoto nyingi sana Tina, of course kwenye standard comedy, lakini wewe kama Tina unaweza kusema ukashare tu labda na msikilizaji na shabiki yako ambaye anakusikia na kuona kule Instagram, akinakusikia hapa kupitia Uhondoni, changamoto ambazo kutana.
Yeah, yes.
Unajua watu wengine wanasemaga wasichana wengi watafanya standard comedy mpaka kidogo watoe rushwa ya nini ya ngono, unaona vizuri ndio waweze kupita.
Pita. Penye.
Wewe kwa kweli unalioga na wewe mhanga wa hayo au na ulikopwa? Hebu tuzungumze.
Hatari hatari. Sanaa ni ngumu kiujumla, sio tu kwenye comedy, kila sehemu ni ngumu kwa mtoto wa kike, na ndio maana hata unakuta wanawake wengi sio wasanii. Na kama katika hii swala langu la stand up comedy niko peke yangu kwa wanawake. Na sio kwamba niko peke yangu kwa sababu labda ninajua sana, hapana. Watu wanaogopa alafu hawajiamini. Mimi najiamini sana. Alafu mimi sina uharaka na umaarufu. Umaarufu kama upo upo, na kama unajua unajua he.
Utakufuata wewe.
Kwa hiyo wadada wengi wanaogopa kwamba nikiombwa ngono nisipompa sitakuwa maarufu. Kwa anaona bora aache kufanya. Anaogopa kumkazia mtu kwamba oya, kumbuka mimi siwezi kulala na wewe. Kama hutaki kunipa kazi basi. Anaogopa kufanya hivyo kwa sababu anahisi atapoteza nafasi.
Sasa Tina, mimi nataka kulala na wewe ni meneja yako.
Nina maamuzi yangu. Nje na kazi ndo unitongoze. So uniambie
Tina ndio.
Kazini.
yaani nikupe kipindi cha uhondo tukalale. Nipe kipindi cha uhondo.
Ni ndio hivyo Tina, mimi nataka niwe meneja yako, nataka nikulale.
Kuwa meneja wangu, ni meneji, nipe kazi, alafu baada ya kufanya kazi niombe sasa mapenzi. Usiniambie nikupe mapenzi kwa ajili ya kunipa kazi.
Kwa hiyo nikifanyia hivyo wote utanipa mapenzi.
Inategemea kama nimekuelewa, mapenzi ni hisia. Na hisia na wewe.
Sasa muda wote tuko kazini, muda wote tunashirikiana, tunafanya hiki na hiki, lazima utanielewa tu kwa sababu muda wote tupo.
Hela unayo?
Tina, clip gani ambayo imekupeleka mjini katika kumbukumbu zako toka umeanza kufanya hivi
Hey.
Well, okay.
vibwagizo?
Clip kubwa ni ile nilozungumzia nyumba ndogo. Sina ubaya, sina ubaya, ile imenipeleka sana mjini. Nashukuru sana.
Ile imeenda sana.
Ya ile umelala yo. Nashukuru sana, ile imenipa maarufu mkubwa sana, interview nyingi sana nimepata kupitia ile clip.
Okay. Mbali na uchekeshaji sasa, wewe kama dada, kazi gani nyingine ambazo unazifanya?
Well, mimi ni msusi mzuri sana.
Unasuka kucha zako hivi Tina?
Nasuka vizuri sana.
Unasuka nywele unashikaje?
Hey, ndugu yangu.
Au ukiwa unasuka unatoa?
Sasa hizi kucha hizi
Wewe unasema sio kucha ndefu Tina kada hajamfugale.
nasuka. Daraja la Mfugale nye huyu.
Unasukaje?
Nasuka, mimi ni msusi mzuri sana, pia ni mfanya biashara hivyo. Nauzaga nguo na brand ya visheti naitwa Tina Visheti, nauza.
Wow, Tina sheti vya sukari.
Kiufupi mimi ni mpambanaji. Yaani hata pale kwenye bio yangu nimeandika Tina Fighter.
Ndio. Una mahusiano?
Nakosaje jamani?
Umri huo.
Una mahusiano?
Yatakuwepo tu.
Unawaambiaje wasanii wa kike ambao wanafanya stand up comedy kwamba sasa hivi wewe unawaambia kipi kama Tina ambaye ushakuja ushajulikana, watu wamekupokea, unafanya sasa hivi stand up comedy, unawaambiaje wao ambao wako nyuma? Na tumeona msafara, una msafara hapa watu wakubwa wengi.
Tutakuwa wengi. Wapambane, wasiogope, wajiamini, wathubutu. Kikubwa ni hicho. Yaani zile ndoto zako pambania, usiogope. Yaani huwezi kwenda tu, mafanikio kwanza hayako rahisi. Kwamba tu uamke asubuhi umekuwa mtu fulani, sio rahisi, na ndio maana kila mtu anapambania. Kwa hiyo kikubwa ni kuthubutu na kujiamini kwenye ambacho anataka kufanya.
Kabla hatujakwenda kwa kuongea na kuwasalimia washikaji hapo, tuangalie muda wetu. Kitu cha kuambia mashabiki zako, 2022 umeingia. Tina, wategemeeni ukiona ambacho tofauti na mwaka 2021 ambao tumemaliza juzi.
Oh, wow, wategemee kitu kikubwa sana. Ndio maana nimekuja na hii timu, walikuwa labda hawatambui, kwa hiyo watatambua pia kupitia hii. Hawa ni wasanii wangu ambao binafsi.
Wako wewe mwenyewe.
Yes, nimeanzisha kitu kinaitwa Tina Empire ambayo nina plan kubwa sana baadaye Mungu akijalia, siwezi kuzisema leo, lakini nimeanza na hizi, nimeanza na hawa ambao nafanya nao.
Watakuibia. Sawa. Bro, mambo vipi? Hebu sogeza kipaza sauti.
Fresh kabisa.
Nzima.
Nzima.
Tukutambua kwa majina sasa. Huko Uondoni Live, Swebe Santana, Rais wa wanaume ala huko ala DJ Con, lakini pia kusahau Dr. Kumbuka, niko hapa.
Kwa jina nilopewa na wazazi wangu naitwa Idrisa Rashid. Ila jina la usanii naitwa Kivurugo.
Kivurugo.
Yeah.
Kwa nini Kivurugo na kwa nini upo ndani ya Empire Tina? Tina Empire.
Kwanza kwa nini naitwa Kivurugo? Kwa sababu kwanza ni jina la babu yangu.
Babu yangu yeye anaitwa Kivurugo.
Umechukua ubini wako.
Kwa hiyo nimepambana sana kutafuta jina la usanii. Yaani kwenye bio yangu ilikuwa kila siku nabadilisha mpaka watu wananisema. Kwa hiyo nikaona kwa nini tu nisijiite Kivurugo, kutokana na comedy pia naifanya. Mimi nafanya stand up comedy. Pia nafanya comedy za kwenye clip nafanya na Tina. Tina pia nimekutana naye kwenye hiyo stand up comedy. Ya Tina ni mpambanaji sana. Kwa hiyo unajua ukikutana na mtu ambaye anapambana unakuwa unapata moyo hata na wewe kwamba nikimtumia huyu mtu naweza nikafika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kwa sababu nina kitu na ndoto, lazima nikae na mtu ambaye na pia ana ndoto. Kwa hiyo mtaani of course kuna kukatishana tamaa sana.
Rukaya, nini kikubwa katika timu ya Tina unakifanya wewe pale?
Unasema Tina Empire.
Na naigiza pia, tunajifunza vitu tofauti tofauti kuhusu sanaa.
Ndio. Kama kipi ambacho unajifunza kutoka kwake? Sanaa kubwa.
Vingi Tina.
Eh?
Ni vingi.
Ni vingi. Katika hivyo vingi kuna kimoja ambacho najua hichi nikikishika nitafikia malengo yangu au nitafika level aliyofika Tina. Na mimi kwa sababu safari yangu nataka nifike alipofika Tina ama nivuke pale ambapo yupo.
Tunafundishwa tu njia sahihi za kuonesha bidii katika kitu ambacho tunakifanya.
Ndio.
Ndio.
Ndoto yako kubwa ni ipi?
Kuwa mtu maarufu sana.
Kuwa maarufu sana? Mbona jambo jepesi hilo? Unataka umaarufu? Unaweza kuwa maarufu sana.
Kuwa mtu maarufu sana.
Jambo jepesi sana.
Yaani ukahare barabarani.
Asante sana Tina, mbali na shughuli ambazo unazifanya za stand up comedy, uchekeshaji, lakini pia unauza visheti, sijui unafanya biashara ndogo, wewe ni mjasiriamali.
Vingi. Yeah.
Lakini pia kuna mtu alinidokeza kwamba wewe ni MC wa shughuli mbalimbali.
Ah, Swebe, umeanza lini umbea? Mpaka udokezwe.
Unajua sisi tunaishi katika ulimwengu huu wa umbea, kwa hiyo lazima utufikie umbea.
Yaani kweli mimi ni MC. Yes, nilifanya kwenye harusi bado sijaingia vizuri, ndo nataka niingie kwa sababu ili kitu fanya vizuri lazima uwe na elimu ya hicho kitu.
Yeah.
Yes.
Nitakuelimisha.
Yeah, kumbuka hapa
Yupo
Nitakuelimisha.
nitakushika bega kwa bega.
mkongwe huyo.
Nitakuelimisha.
Yes, ila kama una birthday yako, shughuli yoyote ambayo nataka iendeshwe kijamii yoyote ile, naweza nikafanya. Nimetoka kufanya ya Red Cross ilikuwa Zanzibar mwezi wa 12 nilifanya vizuri sana. Kwa niko vizuri kwenye hiyo pia, ila ya harusi soon baada ya kufuatilia vizuri nini kitakiwe kiundani ili niwe mtu bora au niwe tofauti.
Uendelee kujifunza.
Basi mimi nikuongezee tu kikubwa zaidi, kama uliweza kufanya hiyo ya Zanzibar kwenye Red Cross, uliweza kufanya vizuri, basi hata harusi pia send off, na event kadha kadhalika zote ni nyepesi, kwa sababu kikubwa zaidi hakuna mtu ambaye MC anamwangalia mtu.
Yeah.
Nikwambie kitu, MC ni wewe kuwa ni create, sawa, kuwa mbunifu, yaani penda kubuni cha kwako ili uonekane wa kipekee.
Yeah. Mbunifu.
Ndio siri moja ya MC.
Yeah, okay.
Lakini sio kama mumeona labda nani, mimi leo namwangalia Galabi, mimi namwangalia labda nani Luvanda, mimi namwangalia Dr.
Okay.
Cheni. Hapana, yule ameshakuwa tayari na package yake ya Cheni na Galabi, ndio alivyomtambua watu hivyo.
Yeah.
Wewe sasa angalia kwamba mimi nasimamaje sasa ili watu wajue kwamba huyu ni Tina tofauti.
Kama mimi.
Unaona vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini, yani maamuzi ni wewe mwenyewe hapo. Una kila kitu.
Ndio nishaamua na ndo watu ndo wanasikia, ndo wanifuate, ndo wanipe hizo oda jamani.
Utapata na utaitwa.
Package za bei rahisi zipo, bei kubwa zipo.
Yaani sema yeye, yani jamani huyu anafanya MC sehemu yote, hata mimi hapa mimi hela yako tu.
Karibuni. Jamani kokote, hata kama kuna shughuli ya uchochoroni. Yaani mimi nafanya.
Mradi tu hela yetu tumekubaliana vizuri.
Haina shida.
Mazingira mimi hayanitishi.
Ah, wala.
Zungumza na mashabiki zako sasa, nafasi ndo hii hapa. Zungumza na wale ambao wanakufuatilia mtandaoni, TikTok, kwenye mambo yako ya kila hatua zako ambazo unazifanya.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana na nawashukuru sana. Kiukweli wananipenda, wananishauri, wananisapoti. Kwa na ambacho kikubwa nakiomba waendelee kunisapoti. Pia kuna wakubwa ambao wamenizidi umri au kuna watu ambao wanaona kitu tofauti kwangu, wasiache kunikosoa. Maana mwanadamu mzuri huwezi kusifiwa kwa kila kitu.
Yeah.
Kwa wanapoona naenda tofauti ni vizuri sana wakanikosoa kwa lugha nzuri tu. Yeah, ila kikubwa waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport na vitu vizuri sana vinakuja vingi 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 vingi. Pia wakaribia kwenye show yetu tarehe 28 tunafanya show pale PSSF Commercial Complex ambayo iko Kivulini pale karibu na Mlimani City, jengo lile refu ya kiingilio 10,000 kawaida, VIP 20,000, pia kuna masofa. Wakaribie sana, watakuja kucheka sana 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 sana.
Tupe kibwagizo cha kuachana na wewe siku ya leo hapa Uhondoni.
Mbona ghafla? Kwa hayo.
Ndo hayo hayo. Tumeshakuzoea, sio sio.
Kibwagizo.
Tupe kibwagizo.
Pigie mstari tu kama hayo.
Mimi nachukia wale watu ambao wanazungumzia kigodoro vibaya mitandaoni. Oh, mwanamke anavaa kigodoro hujiamini, sio kitu gani gani wewe.
Yeah.
Unajua kigodoro wale watu walikaa chini walitumia akili kutafakari kile kigodoro. Kuna watu kama sisi tuna shape kama mikate ya Kiyahudi. Tutaonekana vipi?
We.
Kwa hiyo ile ni soko la biashara, walijua okay, kwenye biashara kunatakiwa kuwe na kigodoro. Wakatengeneza kigodoro.
Na inawasaidia
Sana. We, Tena usiseme hivyo kakaangu. Mimi nakutumia kile kigodoro kama nani sound proof.
We. Na wewe umo.
Unakaa na boyfriend mpya ndugu yangu umpata na ushuzi. Unajua binadamu kujamba ile unakujaga tu automatically.
Kupumua,
Kupumua. Mama kimekutoka kile mti. Kigodoro kinakusaidia.
Ah, unakuwa silent silent,
Hautoi sauti, silence, unasikia tu.
Sema kinapanda kwenye mwili hicho kwa kasi.
Ila paka harufu je kutoka ndugu yangu sasa hiyo. Yule jana ashaondoka.
Bwana, asante sana Tina, sisi tunakushukuru kwa ujio wako na timu yako.
Tina, sisi tukushukuru sana kwa uondoni.
Asante.